Bwana Ruto asiwe na tegemeo kwamba kuna uchaguzi utakaofanywa yeye apite. Ruto atajuta kuzaliwa. Hawawezi Wakikuyu, hawawezi Wakikuyu. Wakikuyu wako ready 100%. Sababu ya kwamba Bwana Gachagua alijisongeza kwa Ruto ili naye awe vice wa Ruto, ilikuwa kuna sababu kutoka mlima wa Kenya.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Naitwa Tatu Mwangi, ni mzaliwa wa Mombasa, ni mkuzwa wa Mombasa na ni mzeeka wa Mombasa. Kabla sijafika kwa Gachagua, nafikiri wananchi, historia ya Kenya vile ilivyoenda na mpaka sasa mwakuta kila kitu ni kigeni na mnakihangaikia. Mkikuyu alipoua mwenzake akapata urais, hapo ndipo walipokita mizizi kwamba wao ndio walioleta uhuru huu. Hiyo nawacha. Bwana Kalonzo, Wakamba wasikudanganye. Wakamba bado hawajakaa chini wakawa kitu kimoja, wako mbalimbali, bado wanahangaika, wanababaishwa na Waswahili na makanzu. Kwa hivyo Bwana Kalonzo, ukikaa wewe kumbuka kwamba una haki ya kuwazungukia Wakamba na kuwapatia pesa, na pesa ndio uhai na ndio muondoko na ndio maendeleo. Hizo ni salamu na kupatia moja kwa moja na uzipokee. Bwana Gachagua, sababu ya kwamba Bwana Gachagua alijisongeza kwa Ruto ili naye awe vice wa Ruto, ilikuwa kuna sababu kutoka mlima wa Kenya. Lakini Ruto alipogundua kwamba Gachagua ni adui yake, akamfukuza kama mbwa. Watu wa mlima Kenya walikasirika, kwa sababu walikuwa wanataka kujua siri za Ruto moja kwa moja. Ah, president ni huko, hapa ni Ruto. Kwa hivyo walipoona Gachagua amefukuzwa, ndio hapo hapo Wakikuyu wakajitokeza. Uhuru bado anajidai utawala ulikuwa ni wa babake na ni wake. Watu wa Mlima Kenya walitajirishwa na mzee Jomo Kenyatta. Wakati Jomo Kenyatta aliponyang'anya urais akajibandika yeye, aliwaambia Wakikuyu, ibeni, uaneni, lakini muhakikishe mali yote imerudi kwa Wakikuyu. Na kweli Wakikuyu walifanya bidii, ndo kasikia sifa ya mlima wa Kenya. Mlima wa Kenya ni matajiri kushinda wazungu, na kila kitu ambacho chafanyika Kenya, Mkikuyu wakiangalia na macho mawili, kwa sababu asema hiyo ni urithi wao walioachiwa na mzee Jomo Kenyatta. Kwa hivyo Bwana Ruto asiwe na tegemeo kwamba kuna uchaguzi utakaofanywa yeye apite. Bwana Ruto amezungukwa ile mbaya, na nilimwambia Ruto, angalia kule mbele kuna ndovu, unafukuza mtoto wa simba na mbele kuna ndovu. Nilimwambia mara mbili mara tatu, wewe yule mtu kule kuna ndovu wanakungoja, wanataka kukuona utafanya nini, Bwana Ruto. Bwana Ruto hakusikia, akajifanya yeye ni Mnandi piwa, akatumia uwezo wake. Sasa ngoja aipate, na wakati tutakapofika, wakati huo tutakapofika, Ruto atajuta kuzaliwa. Hawawezi Wakikuyu, hawawezi Wakikuyu. Wakikuyu wako ready 100% na Uhuru amekazana Kutoa wanawe kuwapeleka kwa Gen Z, hata yule mkubwa Muhoho ndio kiongozi wa Gen Z. Na kila siku wale wanakwenda kuripoti Mlima wa Kenya, kuna ofisi maalumu ya Gen Z kwenda kuripoti kule. Kwa hivyo ndugu zangu, msishinde mkihangaisha midomo yenu ati Kalonzo Musyoka, ati tumbaku haikutiwa magadi. Wacha niwaambie, urais ama uongozi haupatikani mpaka umwagaji wa damu, hauwezi kupatikana. Na kama Kalonzo ameokoka, abaki kanisani. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuzungumza, nimewapa tu kitu kidogo ili muelewe. Uongozi uno ulikuwa ni wa Dedan Kimathi. Nataka mfahamu aliyekuwa mkubwa Mau Mau katika upiganaji wa kukomboa nchi ya Kenya alikuwa ni Dedan Kimathi. Kabila yake hapana, si Mkikuyu, alikuwa ni Mmeru. Dedan Kimathi ni Mmeru, na kichwa chake kilikatwa kikapelekwa Ulaya, mwili ukatupwa Manyani. Uongozi uno ni wa haramu, ni wa mauaji, na watu watakuwa kifa kila siku kwa sababu ni walana. Sina zaidi ila ni hayo.
Asante sana nyanya yetu. Haya sasa.
Kwa mwezi ulikuwa unalipa shilingi ngapi? 500. So ndugu zangu, mwingine amesema mwaka ujao atakuwa anaenda kuishi nyumba ya ghorofa. Amekosa nyororo ya pikipiki tu wiki moja hana kazi. Nyororo tu, nyororo tu. Ikabidi nichukue pesa ya viti nikwambie elfu baba tengeneza, ikawa bado nikakakakakaka. Aluda ndio amemwokoa huyu 3,000. So Ruto yuko wapi? Tutumie akili, tusifu kitu ya ukweli. Mimi Ruto sina chuki naye, hata bado huenda nikampigia ikiwa atarekebisha mambo. Sijakosana na Ruto. Nyumba ya affordable housing, ile shamba ni ya serikali, alafu inauziwa mtu binafsi. Huoni hiyo ni wizi? Na wao ndio watakuja kununua hizo nyumba almost 90%. Ni wao. Mwingine atuambia hata ataenda kuishi 50 50 ya pikipiki, utaenda kuishi nyumba ya milioni 3. So tuelezaneni ukweli jamaa. SHA ni hiyo hiyo 225, nimeenda mara tatu. Mpaka nikamwambia nataka nilipe pesa, akamwambia hakuna option ya kulipa, yako ni hiyo 225 na usirudi hapa. Kaa mpaka miezi 3. So Wakenya nawaambia uamuzi ni wenyu. Sasa kwa Kalonzo Musyoka, kwanza uliambiwa na Gachagua, enda ambia Wakamba wako warudi kitandani wazaane mpaka milioni 4 ndio warudi hapa. Hiyo hujasikia? Sijui kama wameanza, sijui. Leo umeambiwa logbook. Mimi nilikuwa nataka kusema kwa ufupi, niwachie pastor achangie. Kalonzo acheze makamu tena for the second time. Tutafute Mbaluya akuwe rais. Prime Minister tupeleke Central. Tumalize mchezo. Tuachie Ruto na hao Wajaluo wale watumbafu tumbafu wakae pamoja huko. Maanake wanaumia na waoni. Tunaumia kule Nyanza. Tuungane na wenzetu tukomboe nchi. Nchi ishazama hii. Amuka kesho utafute kibarua hata kama ni ya kubeba magunia, kama utapata uniambie. Huyu mzee huyu alikuwa auza kiatu kimoja, hujui ingine iko wapi huyu mzee huyu. Anauza kiatu kimoja. Hiyo pea ingine hujui iko wapi.
Wasema alikuwa anauza pea moja ama kiatu moja?
Kiatu hii moja ya kushoto peke yake.
Watoto wamechanganyikiwa.
Na anasema Ruto. Mimi nimechoka bwana. So Wakenya, uamuzi ni wenu.
Uamuzi ni wenu. But Ruto must go home. Hana formula ya kuokoa nchi. Hana formula. Alianza na hustler, hustler, akarudi akawawacha narrative. Watu wa kanisa akawachana nao. Mama mboga akawachana nao. Boda boda wale wamebaki ni wale hawana nyororo, hawana elfu ya nyororo. Asanteni sana.
Formation, formation.
Ya nini?
Thank you.